Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao aliwapa bishara katika Qur'an aliposema, fabashir ibad, wape bishara waja wangu ambao alladhina yastami'una alqawla, wanaosikia maneno mazuri, wanaosikia qala Allahu wa qala alayhi salatu wassalam, yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wakafuata yale mazuri na yale mema ambayo wanayasikia katika utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wenye kusikia mema na kuyafuata, ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab, hao ndio wale ambao Allah jalla fi ula hadahum, amewaongoza. Uongofu uko katika kusikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ni wale ambao akili zao ni safi na wanatumia akili vilivyo, ni wale wenye kusikia mema na kuyafuata. Allahumma ij'alna minhum wa ma'ahum. Ahbabi fillah, ikiwa leo insha Allah tutakwenda kumalizia masala tayammum, masala ya kutayamamu chini ya mwamvuli wetu na maudhui yetu ya akhtaul musallin, katika yale makosa ambayo sisi wenye kuswali tunayafanya. Tukashika kipengee cha tahara, tukaangalia wudhu na tukaanza tayammum. Kwa hivyo leo inshallah tutamaliza kipengee hichi, alafu Allah akitupa siha na afya na wakati, tutaingia katika masalatul ghusl, masala ya kuoga janaba. Nukta za leo tutakwenda kuangalia mubtilatu tayammum, mambo yenye kubatilisha tayammum. Alafu tutakwenda kuangalia kaifiyatu tayammum au sifatu tayammum, vipi kutayamamu muislamu anafaa atayammum. Alafu masala ya mwisho ni masalatul fiqhiyya almutaalliqa bitayammum, ni masala ya kifiqhi ambayo yanafungamana na huku kutayammum. Ama almubtilat, ama mambo yenye kubatilisha tayammum, tumaanisha nini? Tumaanisha muislamu ashatayammum, yuko na tayammum tayari. Sasa kuna mambo ambayo yanabatilisha vile vile, kama kubatilisha wudhu. Ukibatilisha wudhu ni kuwa tahara imeondoka. Sasa tayammum iko niabatan anil wudhu. Kuna mambo vile vile ambayo huyu muislamu aliyetayamamu yakimtukia, basi tayammum hana, itabidi hawezi kuswali. Jambo la kwanza, kullu ma yubtilu alwudhu yubtilu tayammum, kila yenye kubatilisha wudhu vile vile yanabatilisha tayammum. Kivipi? Maulama akasema atayammum badal, kutayamamu ni badala ya wudhu. Kwa hivyo wudhu ni mubaddal, walbadal ya'khudh ahkamul mubaddal, kwa sababu tayammum inachukuliwa inafanywa kwa niaba ya maji, basi tayammum inachukua hukumu zote zile ambazo zinafungamana na maji. Kwa hivyo mambo yenye kubatilisha wudhu ndiyo yale yale yenye kubatilisha tayammum. Ala sabili mithal, ma kharaja min as-sabilain, vinavyotoka katika njia mbili, haja kubwa au haja ndogo. Uko na tayammum, utakapoenda haja ndogo, basi tayammum yako inabatulika. Utakapotoa upepo au kwenda haja kubwa, tayammum inabatulika. Kwa mambo yote ambayo yanabatilisha wudhu vile vile yanabatilisha tayammum. Jambo la pili katika mubtilat ni wujudul ma, yatakapopatikana maji tu tayammum yubtil, inabatulika tayammum. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah jalla fi ula katika tabia, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Kwa hivyo kuna sharti ambalo Allah subhanahu wa ta'ala katupa ruksa kutayammum tukikosa maji. Kwa hivyo maji yakipatikana, Tayammum inabatilika kwa sababu ilikuwa niaba ya maji na maji yako au yashakuja. Mubtilati ya tatu, dhihabul udhr. Katika kutayammum tulisema kunaweza kupatikana maji, lakini Muislamu asiweze kutawadha akatayammum na maji yako, kwa sababu ana udhuru ambao unampelekea yeye atayammum asitumie maji. Maradhun, kama ni mgonjwa, au shadidul bard, yuko sehemu ambayo kuna baridi kali, au atakapotumia maji basi yatamdhuru kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo maji yako, lakini kuna udhuru ambao wamfanya yeye asitumie haya maji. Kwa hivyo huno udhuru utakapoondoka, alikuwa mgonjwa akapoa, lazima atawadha. Alikuwa sehemu ya baridi akaacha maji akatayamma, akitoka sehemu ya baridi au baridi ikiondoka, udhuru umeondoka, inabidi afanye nini? Achukue udhu. Kwa hivyo haya mambo ahbabi fillah ndiyo mubtilatul atayammum. Nukta ya pili, kaifiyatu tayammum wa sifatu tayammum. Vile vile kama wudhu una kaifia yake na sifa zake na jinsi yake na namna yake, vile vile tayammum nayo ina kaifia yake na namna yake. Na twafaa tutayammam vile vile alivyotayammam Habibuna Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla fatuambia, in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu biwujuhikum wa aydikum min au aydiyakum min. Ahbabi fillah, tukisoma hino aya kuna kalima min, maulama wa kifiqhi watueleza huno mchanga ambao unafaa Muislamu atayamam nao una sharti zafaa zitimie. Huno mchanga kabla kutayamam, huno mchanga wenyewe lazima utimize sharti zifuatazo. Kwanza, uwe said, saidan tayiban. Na saidan maana yake ahbabi fillah ni mchanga unaotokamana na ardhi. Fi'lan, hakuna mchanga ambao utokamana na ardhi. Kwa hivyo asili yake ni ardhi kwanza, alafu huno mchanga uwe na ghubar, uwe na vumbi. Kwa sababu gani vumbi? Kwa sababu Allah yasema mwisho wa hii aya kuelezea tuoshe uso, tupanguse uso na mikono, akasema mimi. Huku kupangusa ni ule mchanga, tutakapoanza kaifia ya kutayamma, uwe na jambo ambalo litatuwezesha sisi kupangusa uso na mikono, ndiyo mimi ambayo ndiyo vumbi. Maana yake unaweza kuchukua mchanga na usiwe na mimi, usiwe na vumbi, ukaupiga, lakini ukiangalia mikono yako kuna matope mathalan, hakuna ghubar. Kwa hivyo mchanga huu ni sahihi, lakini huwezi kutayamam nao. Kwa mfano mathalan matope au clay soil ni mchanga, lakini umekosa sifa ya tayammum. Sharti ya uno mchanga ni lazima uwe na ghubar. Sharti muhimu ahbabi fillah. Sharti ya pili ya uno mchanga tayiban, ni lazima uwe msafi, uwe mbali na najis. Mchanga una ghubar, una vumbi, tayib, lakini ni najis, una najasa, hatuwezi kutayamam nao kwa sababu ni najis. Inabidi tafute mchanga mwingine ambao ni saidan tayyiban. Tayib, ahbabi fillah, tuje katika kaifia wa sifa. Napeleka katika hadithi ya Mtume sallam aliyomwambia Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir wakati alipojigaragaza, wakati alipokuwa na janaba, Mtume alipoletewa hizi habari zake akamwambia, innama kana yakfika Ilikuwa kutosheleza wewe ufanye hivi. Akamfundisha tayammum. Mtume akachukua mikono yake, ahbabi fillah, akakusanya ule mchanga ambao ni saidan tayyiban, wenye ghubar, fadaraba ala turab, akapiga ule mchanga. Katika kupiga, ahbabi fillah, maulama watueleza hivi, darbatan wahida au darbatan, ni darba moja au ni darba mbili, ipi sahihi na ipi ni sunna? Katika hadithi hii ya Ammar ibn Yasir, Mtume alipiga darbatan wahida, alipiga mpigo mmoja. Mpigo huu alivyopiga, ahbabi billah, katika mchanga sandy soil, huwa una hasa, una vile vi particles ambavyo vinashika katika viganja vyako. Ukishapiga ule mchanga darba ya kwanza, unakukuta, unapiga viganja vyako ili utoe ile hasa au vile vijiwe vijiwe. Unaweza kupiga namna hii au unaweza kupuliza hivyo, utoe nini? Utoe vile vijiwe ili usidhuru uso wako. Kwa hivyo unapiga darba moja, unafanya hivi, unatoa zile particles ama zile hasa, alafu unaanza kwa kupangusa uso vile vile kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia tuanze na nini, famsahu biwujuhikum, kwanza atartib. Au lazima upate taratibu iliyopangwa. Vile vile kama wudhu, unaanza na taratibu, unamaliza na miguu. Vile vile tayammum, unaanza na uso. Na uso, ahbabi billah, ni vile vile ambavyo unaosha uso wako katika wudhu, ndiyo vile vile unapangusa na ghubar ama uno mchanga. Kwa hivyo unaanza katika pale ambapo nywele zako zinafanya nini, zinaanzia. Vile vile kama wudhu, unapangusa uso wako vizuri, ile sehemu ambayo inaitwa uso kama tulivyoonyesha katika wudhu, darba moja uso kwanza, alafu darba hili hili moja unapangusa ama unafuta mkono. Allah amesema mkono. Hapa katika mkono, ahbabi fillah, maulama wametutupa kaifia mbili. Kaifia ya kwanza, darba hili hili uso, alafu unapangusa tu kwa kuanza mkono wako wa kulia juu ya kiganja chako juu, unafuta hivi, unafuta hivi, khalas, tayammum imekamilika. Hiyo ni kaifia ya kwanza, unapangusa juu hapa na huku, kwa sababu huku kutakuwa kuna vumbi. Unapangusa mkono huu wa kulia, unapangusa huu mkono wa kushoto. Ushaanza tayammum, unaweza kwenda kusali. Kaifia ya pili, unapiga darba moja, bado katika darba moja, unapiga darba moja, unafuta uso. Baada ya hapo, unaanza mkono wako wa kulia vile vile kama unavyoosha katika udhu. Allah ametuambia mkono mpaka wapi? Katika kisukusuku. Kwa hivyo unaanza kwa mkono wako wa kushoto, unapangusa, unakuja, unapangusa. Ukifika hapa katika mirfaq unageuza, unageuza, unapangusa. Kwa hivyo unapangusa huku juu mpaka hapa, unageuza, unapangusa mpaka hapa, alafu mkono huu unauweka kwa huu wa kushoto, unapangusa mpaka kwenye mirfaq, unageuza, unakuja, unatoa. Kaifia mbili hizi, utachukua ile ambayo wewe unaona inakufaa. Ama darba mbili, ahbabi fillah, maulama wakasema mipigo miwili pia inafaa. Mipigo miwili ni vipi? Unapiga pigo wa kwanza, unatoa vile particles, unapangusa uso, darba ya kwanza la uso, alafu unapiga darba la pili, unamaliza na mikono. Al-amru fihi saa. Kwa hivyo wewe mwenyewe utachoose utayamam vipi kwa hizi kaifia mbili ambazo zote ni jaiz. Ahbabi, kumalizia, mas'alatul fiqhiyya mutaallika bitayammum, mas'ala ya kifiqhi ambayo lazima Muislamu Na mwenye kutayamam ayajue kwanza, umetayamam kabla ya swala, maji hakuna, kuna kimiwa, tushatayamam, maji yakirudi kabla ya kufunga swala, tayammum imebatilika, twafaa sote tukatawadhi. Nukta muhimu, tumetayamam, twaelekea swala, hata kama kumekimiwa, lakini maji tukasikia yamerudi au tukatanabaisha, jamani, mfereji maji yatoka, tayammum imebatilika, twafaa sote twende tukatawadhe tuje tuswali. Masala ya kwanza, kwa sababu tayammum ni niabatan anil ma, kwa hivyo maji yamekuja, tayammum hakuna tena. Masala ya pili, tumetayamam tukafunga swala, tushaingia ndani ya swala, tukasikia maji yamekuja, tutafanyaje? Tutavunja swala au tutaendelea na swala? Maulama watueleza hatutovunja swala, tutamaliza swala. Hatutovunja swala maadamu tushaingia ndani ya swala, ile tayammum itasimamia mpaka tumalize swala yetu. Kwa hivyo wale ambao hawajakuja kufunga swala, wale itabidi wao watawala. Ama sisi kwa sababu tushaingia ndani ya swala, tutamaliza swala yetu na tayammum. Tayib, masala ya tatu, tumeswali mpaka tukatoa salamu. Tukitoa salamu twasikia maji yashakuja, tufanye nini? Turudie swala kwa kutayamam au swala ndiyo jaiz? Haturudii swala, ahbabi billah, swala imetimia. Kwa wale ambao watakuja baada ya swala kuisha hawatatayamam, watabidi wachukue udhu. Tayib, masala mengine muhimu sana hababi, kumalizia, tayammum haiondoi hadath. Tusikie vizuri hii nukta. Tayammum haiondoi hadath, lakini ni ruksa inayokufanya wewe ufanye ibada kwa wakati wa ibada utakapofika. Tutasema nini? Mtu amefikwa na janaba na hakuna maji, asli ni aoge janaba, lakini kwa sababu hakuna maji atatayamam, aswali. Maji yatakapokuja baada ya kuswali hatorejelea swala, lakini itamlazimu yeye aoge janaba. Kwa hivyo kule kutayamam kwake hakujaondosha ile hadath al-akbar ya kutooga. Kwa hivyo lazima aoge. Umekutana mke wako usiku ukatoa manii, lakini hakuna maji, utatayamam uje uswali. Maji yakarejea saa 1 kwa mfano au saa 12:30, hutosema mimi siogi tena janaba kwa sababu nimeshatayamam. Itakulazimu uoge janaba, lakini swala utarudia. Umeelewa ndugu zangu Waislamu? Haka. Kwa hivyo haya ni masala fiqhiyya ambayo yanafungamana na tayammum. Na mwisho tuwe na subra. Je, tayammum moja unaweza kuswali swala ngapi na tayammum moja? Unaweza kuswali swala mbili. Mathalan, maji hakuna kipindi cha magharibi, tukatayamam magharibi, ukaona tayammum, tukaswali magharibi, tukakaa msikitini twasikiza darsa mpaka wakati wa isha, au kwa nyumbani maji hayajakuja. Je, itakulazimu uchukue tayammum ya swala ya isha au tayammum ile ile ya magharibi yatosheleza? Hapa kuna khilaf baina ulama, walakin asah al-maqil, ile ya sahih ni kuwa kwa sababu tayammum inachukua niaba ya maji, na maji udhu, unaweza kukaa na udhu hata swala zote, bora usitengue nini? Usitengue udhu. Unaweza swali na udhu wako alfajiri, ukaswali dhuhuri, ukaswali alasiri, ukaswali magharibi, ukaswali isha, kwa wale wenye kuzuia na kukaa na udhu.
Kwa hivyo vile vile tayammum moja unaweza kuswalia swala zaidi ya moja, bora tu yasitoke yale mambo ya kubatilisha tayammum. Sisi tumefahamikana ndugu zangu Waislamu. Kama kuna swali tuulize, kama hakuna swali tufunge darasa. Naam, Sheikh Shah. Iko njia nyingine, jazakallahu khair. Mtume sallam alionekana wakati mmoja akipiga jidari, ukuta, na hii ukuta ni lazima uwe ukuta wenye sifa ya vumbi, ama utakapopiga ukuta upatikane ile mingu ile vumbi, ufute na ile mingu uso na mikono. Kwa hivyo ukuta ambao una vumbi utapiga kama kawaida dakika moja, ukiona kuna vumbi unatekeleza tayammum. Naam. Kwa hivyo mchanga, kama hakuna mchanga, unaangalia sehemu ambapo kuna vumbi unapiga. Muhimu ni ile vumbi, na vumbi kutokana na ardhi. Asante. Naam, Sheikh.
Kwa udongo ya
Na nyumba za udongo, maana udongo hauko stick kama ile clay yenye maji. Ukipiga nyuma udongo, madamu unaona vumbi, tafadhali endelea na tayammum. Sheikh Naaman. Kiambeza kama hivi hatuwezi sema hakifai, pengine kina vumbi. Mpaka tupige Sheikh Naaman tuangalie kuna vumbi au hakuna vumbi. Basi kama hakina vumbi hakifai. Muhimu ni mimi ipatikane. Naam. Kwa hiyo ima ni tiles, ima ni jidari yoyote. Lakini jidari zetu siku hizi ziko tofauti. Na zama zile pengine ilikuwa Allahu a'lam, kwa ni udongo na nini. Kwa hivyo muhimu wewe ni ipatikane vumbi. Ukipiga ukiona vumbi, tabia hawana. Bora isiwe rangi tu. Unaweza piga kupata rangi, rangi si mchanga, si sahihi, ni vumbi. Sasa tunajua vumbi ikoje. Naam. Naam.
Kama hiyo
Haya, muhimu kupatikana ghubara. Kwa hivyo akipiga tuna vumbi fabiha wane.
kosa kufanyaje? Na siku yatokea
Mathalan hakuna maji na hakuna vumbi.
ya jumla.
Wataangalia yale maji ambayo yako katika storage yao, kama wanaweza kutawadhia zile sehemu za maradhi peke yake. Ikiwa wanaweza kutawadhia sehemu za maradhi peke yake, fabiha wa neema. Wallahu ta'ala hadha, wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi amin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.